Nimefurahi sana kwamba umekuja.
Tulidhani kwamba hutarudi tena.
Tulikuwa na hamu ya kuonana nawe.
Utakunywa nini? Whisky.
Sawa.
Mazuri sana. Yaani wewe huwa husahau kamwe. Na yananukia vizuri. Asante Bedrich.
Pambadilika kidogo hapa.
Ndio, Michael amepafanyia kazi sana hapa. Unamjua alivyo. Anza kufanya kitu hakiachi mpaka kila kitu kiwe kama anavyotaka.
Kazi yenyewe nimeimaliza juzi. Hajaja mtu, wewe ndiye mtu wa kwanza. Barafu.
Hapana, umevipata wapi vyote hivi?
Ilibidi nijuane na wenye maduka na wakusanyaji wa vitu vya kale na wengine wengi. Lakini kilichokuwa muhimu kilikuwa kutokata tamaa mara ya kwanza nilipokosa kukipata kile nilichokitaka.
Lakini amefanikiwa au sivyo? Wajua hata nami sikutarajia kwamba mambo yangekuwa vizuri namna hii. Wajua ukitaka kuipa fleti sura fulani, haitoshi tu kuvipenda vitu vya kale, lazima ujue namna ya kuvipanga na kuvipanga katika fleti, ha? Ili vichukane na vyombo vipi. Na kama inavyoonekana, Michael ni hodari wa hilo. Ndio sababu hautapata kasoro hata moja hapa.
Karibu kwetu Bedrich.
Tulikuwa tukikutamani.
Nilipokuwa nikifanya kazi hii nilikufikiria sana wewe, jinsi utakavyosema utakapoyaona yale niliyoyafanya.
Kwa afya.
Lakini kama si Vera kunipa mkono na kufahamu yale niliyoyatenda, sijui mambo kama yangekuwa vile yalivyo. Na si msaada tu alionipa au kufahamu ile nilikuwa nafanya, pia msaada pia ule alionipa mwenyewe. Kwa mfano, jambia hili la Kituruki unalionaje hapa?
Vizuri.
Hapa lilipo pamoja na hivi vitu vingine.
Vizuri.
Unaona basi? Vera mwenyewe ndiye aliyelitundika pale. Na ilhali nilikuwa na hamu ya kuweka kitu kama hicho hapo hapo pa kukokea moto. Si ajabu hii?
Ni vizuri.
Karibu ukae.
Asante. Ni nini hicho?
Kama unavyokiona ni kizimba cha kuungamia.
Umekipata wapi?
Nilikuwa na bahati nzuri kweli. Unajua, nilikuwa nashughulisha na shughuli zangu tu, nikaelezewa kwamba kanisa moja la bomolewa ambalo lilikuwa lafungwa. Nikaacha shughuli zangu, nikaingia garini mwangu na kuelekea kule. Matokeo yake ndiyo haya. Nilikinunua kutoka kwa mtuzaji mmoja shilingi 3,000.
3,000 tu?
Bei nzuri sana, au sio?
Na mtafanya nini nacho?
Tafanya nini nacho? Ukipenda?
Nakipenda lakini
Tukipenda sana sisi. Au Vera asemaje?
Kweli kabisa, ni kazi ya ufundi stadi mkubwa. Na hapa tena Michael amekichagua vizuri cha kununua.